Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges content. Kusema kweli, ili jambo ambalo limefika leo mezani kwangu limenitia simanzi na masikitiko makubwa sana, kwa sababu limetokea kwa binadamu mwenzangu. Na hapa nipo Egyptian Barbershop. Kuna blaza nimeweka appointment naye ya kukutana. Tuliongea leo hii asubuhi, aliniambia jambo ambalo hata wewe mtazamaji wangu ukilisikia utapata simanzi kubwa sana. Kwa kweli duniani kuna watu wengine wana maumbo ya kibinadamu lakini ni mashetani. Yaani wamevaa ngozi za kondoo kumbe ni chui. Nisiwe na maneno mengi, niko hapa Egyptian Barbershop namsubiri huyu brother anatokea Mbagala, atakuja kutueleza nini kinamsibu. Halo.
Halo kaka, habari?
Salama, bado hujatoka?
Nishafika, niko mitaa ya Sinza hapa.
Sinza ipi?
Uliponielekeza.
Ah. Nyosha huku mbele, nyosha huku mbele, nyosha huku mbele.
Hii bwana. Aha.
Kuna barber shop fulani inaitwa Egyptian Barber Shop hapa, nipo hapa ndani.
Ah. Haya, sawa sawa sawa.
Jitahidi, jitahidi kaka, maana umechelewa hadi usiku umeanza kuingia sasa.
Ah, nawahi kaka, nawahi sasa hivi. Nipo jirani hapa hapa, nipo hapa.
Ah, poa, ukifika hapo ingia ndani.
Haya.
Bana, huyo ndo blaza wetu anafika. Inasikitisha sana jambo la leo, sina furaha kabisa, linanisikitisha sana. Ah, inakuwaje? Kama kaa fresh, karibu bwana.
Shwari vipi mzee? Kama kawa. Bomba.
Ndio hino.
Eh,
Ah, napokea mizigo kama yangu. Inakuwaje?
ni kuchanganyikiwa kaka.
Fresh.
Shwari kama kawa.
Sauti kidogo mwanangu. Kama kaa.
Kama kawa.
Hujapata shida yote ulikotoka?
Usafiri changamoto kama kawaida.
Pole sana. Na unapokea madude hapo.
Eh bwana.
Bana mtazamaji, huyu ndo braza wetu ambaye niliwasiliana naye asubuhi na akanigusia kidogo jambo linalomsibu. Nisiwe na maneno mengi braza, labda kwa faida ya mtazamaji wetu, kwa sababu ushafika kwangu, lazima watu waone ni kitu ambacho kinakusibu. Tupe ile story kwa ukubwa ambayo umenisimulia mimi na yule mtazamaji pale aone, sio kaona wengine wanaona kama vitu mbona kama ni maigizo, mbona kama ni vitu havieleweki, ili apate na yeye kujua nini kimekusibu na ajifunze.
Sawa. Mi bwana, kinachonisibu hasa ni kuhusu kama vile nilivyokuelezea, lakini sasa hapa itabidi niweke wazi ili naye mtazamaji anijue kwamba mimi nina changamoto ya mwanamke ambaye niliyetegemea kwamba niwe naye, yani niwe awe mke wangu. Kwa hiyo huyu mwanamke ilitokea kuna shida ambazo alizokuwa anapitia, kwa hiyo nilikuwa najaribu namna ya kupambana ili kwenda naye sawa, hata kwenda kulipa bili ya hata bili yao ya nyumba hii nani nyumbani kwao.
Yaani bili ya nyumba nyumbani kwao, huyo mwanamke alikuwa mpenzi wako,
Huyo mwanamke alikuwa mpenzi wangu. Kwa hiyo
na mpaka sasa hivi bado mpo kwenye mahusiano?
yani mahusiano yako sawa, kwa maana ndo maana hata sasa hivi unaona nimebeba baadhi ya vitu hivi kwamba
Maana mimi of course ule maua maua mabox nikajua tu ni swala la kumpelekea mtu zawadi labda akutaje.
yani mi nafikiri kwamba ili jambo unaweza ukanisaidia hata pia nawe, kwa sababu mi namhitaji.
Bado hujaniambia jambo gani ambalo linakusibu.
Yani kwamba mi yule mwanamke bwana kweli alikuwa mke wangu, yani ni mtu ambaye nilikuwa nategemea kufanya naye maisha, ila sasa shida kwamba baadaye kaja kunigeuka, ila yeye nafikiri kwamba alikuwa yeye mwanafunzi wa chuo.
Alikuwa mwanafunzi wa chuo?
Kwa katika zile gharama zake za
Yaani na mahusiano naye ulianza wakati anasoma chuo au
hapana, toka yuko kidato.
ulikuwa na mahusiano naye?
Lakini sio kwamba eti nilikuwa na hapana, kwa jinsi umri wake ulivyo mimi sikuweza kwa sababu nilikuwa najua kwamba sije nikaribu maisha, unaona.
Ulisikia wapi?
Kwa hiyo sasa changamoto iliyokuja hasa kwamba nilijaribu kumpeleka,
Yaani ulimpeleka yeye na wazazi, maana nashindwa kukuelewa. Nilijaribu kukuelewa, yaani ana wazazi mpaka unachukua majukumu hayo. Na je, wazazi wake walikuwa wanakufahamu?
wazazi walikuwa wanifahamu kipindi cha kidato, lakini alivyoingia chuo wazazi wakawa wananitambua kwa sababu ule msaada nilikuwa nautoa ulikuwa mkubwa.
Uliombwa?
Yani kwamba ni nusu kwa nusu kwamba wao walikuwa wana shida mtoto asome ila kipato kidogo. Sasa na mimi nikawa najaribu kuangalia kwamba naweza kumsaidiaje yule mtu ili atoke pale ili afike lengo. Kwa hiyo hiko ndo kitu kimenifanya hadi mimi nimekutafuta nimefika hapa.
Ulisikia wapi?
Yaani hapo maana yake in short, wewe ulichukua jukumu la wazazi wake ukalifanya wewe.
Ndiyo, yani kwamba mimi nilimchukua, nilimpeleka chuo akasoma mpaka sasa hivi hapa nakwambia amemaliza.
Amemaliza mwaka gani?
Amemaliza nafikiri mwaka huu, maana mi fundi mjenzi, kwa hiyo sijaweza kuzi nani, kwa maana huwa ananiambia tu ratiba bwana, kuna moja mbili tatu, mimi najua jinsi ya kunani.
Mwaka huu.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa hiyo ina maana wazazi wake wanakufahamu vizuri
Wazazi wananifahamu na isitoshe kwamba hata nilijaribu kuwasiliana nao wakaja
kabisa.
wamenikataa kabisa, lakini
Yaani usije kuongea kitu ili tu upate huruma ya watu. Kweli wamekukataa? Maana hapo wewe ulijibebesha jukumu ambalo halikuhusu ndugu yangu. Ukujua kwamba hii kesho na kesho kutwa nitakuja kukataliwa. Au kulikuwa na mkataba kati yenu, labda mliandika wewe umsomeshe. Maana hapo silikuwa kumsomesha kwa kumuoa.
yani lengo nimsomeshe ili baadaye aje nifanye naye maisha yani
Ufanye naye maisha, maana yake si ndio umuoe.
ndiyo. Sasa baadaye akaja kageuka,
Anasemaje wewe sasa hivi?
yani hana mpango na mimi na hata yani kiufupi tu yani anachoniambia kiufupi sielewi ndugu.
Alikuambia ulisikia kwa watu?
Yani kwa kinywa chake kanitamkia mimi kwamba nitaki
Wakati anasoma ndio ulikuwa unamgaramia kila kitu.
kila kitu, maana yake kwamba mimi yani bumu yeye alikuwa hajapata, na akaniambia ule mkopo nao alikuwa hajapata, akaniambia mimi nikapambana.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi ujenzi bwana.
Ulisikia wapi?
Mtazamaji nadhani umesikia brother yetu hapa, issue kubwa ni amemsomesha binti ambaye amemaliza mwaka huu 2024. Lakini binti mara baada ya kumaliza amtaki tena jamaa. Sasa je, hakutaki, ana mtu mwingine au kuna vitu ulimkosea ndio maana hakutaki?
Kiufupi kwamba yeye ana mtu mwingine
Umethibitisha hilo?
na nimethibitisha na najua, lakini kwamba kwa jinsi ninavyompenda mimi niko tayari na najua kwamba ana mtu, lakini niko tayari kupambana naye, ikiwezekana amuache. Mimi
Sasa ja, brother, jambo lote la nini mpaka mwanamke umemsomesha, amekuja amekuacha na yote mema uliyomtendea, manake hajaona umuhimu wako. Sasa hivi upambane nini? Manake yule ambaye amemfuata ndio moyo wake ulipo, achana naye. Wanawake mbona ni wengi, fanya maisha mengine. Au unaonaje ushauri wangu? Kwa hivi vitu umenunua kwa ajili yake.
hivi ni kwa ajili yake.
Humu kuna nini?
Humu kuna simu, kuna simu iPhone
Kuna nini? Bwana mtazamaji, brother amezalishiwa lakini bado anapambana. Na hili huwa
na hili huwa hili. Yaani kwamba
labda tuione kwanza hiyo simu, maana kwanza kuna simu, kumbe simu yenyewe hakuna. Sasa brother, wewe ungefanya tu maisha. Hii hela ambayo umenunua simu si ungewekeza kwenye maisha? Brother wewe bwana, kweli kuna simu. Da. Poa, tuiweke. Nataka kuhakikisha tu. Kwaona wewe unatakaje?
yani kitu ninachokitaka, maana kutafuta kujua kwamba ninapomfikia tuweze kunisaidia kwamba hata kama kuna uwezekano nikamuomba hata msamaha au
Umuombe msamaha kwa kosa gani?
unajua si binadamu, huwezi jua, labda pengine kuna kitu nilimkwaza sijajua. Kwa hiyo mimi nataka kuyaweka sawa, nampenda.
Wewe kaka, una uthibitisho gani wa kutuonesha si kwamba labda alikukataa? Tuone na wewe sisi uthibitisho huo, maana isije kwa unaongea kumbe inawezekana tukija kufuatilia wewe mwenyewe ndio ulizingua, afu inaonekana mimi nimezingua.
Yaani kwamba nina uwezo wa kukwambia kwamba niliongea na yeye mwenyewe akanikataa. Nikaja nikaongea na babake mzazi kwenye simu.
Kwenye simu.
Nikaongea na babake mzazi akanikataa. Nikaja nikaongea tena na mamake bado ikanikataa.
Wameanza kukukataa lini? Mara baada ya kumaliza chuo au siku za nyuma?
Baada ya kumaliza chuo kwamba mambo yashakuwa mazuri kwa
Wewe mwaka huu ndio amekukataa. Mwezi wa ngapi ilikuwa?
huu ni kama mwezi wa 9 ndo shida ilipoanzia rasmi.
Kubadilika alianza lini?
Kubadilika ilikuwa kubadilika alianza nyuma kidogo, lakini kutokana na ubizi wa kazi zangu, alafu sikutaka kumbana sana, kwa sababu kuna kipindi ilifika alisema kwamba usinibane sana kwa sababu ninakuwa na mitihani.
Au alikuwa hajabadilika?
Kwa hiyo pale nilivyomwacha ndo ilileta shida
Alikwambia usinibane nina mitihani.
kwamba anakuwa na mitihani. Sasa ile mitihani yake baada ya kunani, mi sielewi, mi ni fundi sielewi, umeona?
Haujasoma yani.
Yani mimi na kifupi, yeye alivyo na mimi kidogo kuna utofauti.
Ulituambia una jambo, wewe una uthibitisho wa kutuonesha na kutusikilizisha. Upo tayari?
Uthibitisho upo, labda uniambie unataka uthibitisho wa nani, wa baba au wa mama?
Sisi zote tusikilize, sisi ombea. Sisi tusikilize tu. Bwana brother anatupa uthibitisho wa mpenzi wake alivyomkataa, lakini mama yake mpenzi wake alivyomkataa na baba yake mpenzi wake alivyomkataa. Kifupi huyu brother wamemgeuka.
Ni fundi ujenzi lakini alikuwa anasomesha mtu. Kwanzia hapa juu.
Kuna uthibitisho huo hapo.
Sasa mbona bado umemsave my love?
Nampenda kaka, nampenda kweli. Nampenda serious tu, yani tuwe tu wa kweli kwamba mimi nampenda, umeona? Kwa hizi zote uthibitisho wake ambao unatoka hapa, huu uthibitisho wake huku mpaka huku kote.
Ngoja basi tuanze tumsikilize kwanza, tuanze kumsikiliza yeye. Tuende taratibu. Watu wapate kile kilicho bora. Tuanze kumsikiliza yeye.
Ino, nakupenda sana mpenzi wangu. Unajua siwezi kuishi bila wewe. Unajua umenifanyia vitu vingi sana katika maisha yangu. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Wewe ndio kila kitu changu. Yaani kama Mungu kakushusha hapa duniani ili uje kunigomboa katika haya maisha. Nakushukuru sana sana sana. Ninakupenda, ninakupenda tena. Siwezi kukuacha, nitaishi na wewe milele.
Yaani hapa blaza baada ya kutumiwa anapendwa sana. Dada anasema anahisi huyu ameshushwa na Mungu. Blaza akawa anajibu hii hapa, ndio tusikilize blaza anajibu hapa. Blaza usilie, ndo maisha ya kawaida.
Yeah, Jackie. Tuko pamoja. Mi siwezi kukuacha kwa chochote nilichobarikiwa, basi nitajua nafanyaje, lakini siwezi kukuacha hata siku moja, na hilo nimeamua liwe jukumu langu. Kwa uwezo wake Mungu, basi nitapambana mpaka twende sawa, hata usijali. Nakupenda sana.
Kwa maana hapa alipomaliza form 6 akawa anakushukuru, anaenda chuo. Kumbe huku umezisave hizi voice note za 2021.
Na yani si kwamba yani ziko nyingi, ila tu kwamba nataka upate uthibitisho wa kutoka mwanzo, na ndio ili sasa upate jibu kwamba ilikuwa kwaje.
Ngoja sisi tuendelee kusikiliza, mambo mengine tutajua.
Sawa baby, naomba usiniache please. Takufa mimi, nakupenda.
Hapana, siwezi kukuacha, wewe ndo mke wangu milele, na ndio maana napambana kwa yote ili Mungu atie wepesi wake, na naamini tafika mbali na kuombea. Hizo ndo zinaanzia zile ambazo message, yani voices hapa ni zile ambazo alipoanza kubadilika
Alipoanza kubadilika ndo kuanzia hapa.
hapo, kuanzia hapo. Kwa hiyo yani uzuri kwamba nimezipanga vizuri hapa, ukifuata moja badala nyingine kuna maana zipo.
Sawa, hamna shida, ngoja tuangalie hapa. Dada ndo kuanzia alipoanza kubadilika, brother akawa anatia huruma hapa.
Yeah. Jackie, vipi mpenzi? Mbona siku ya pili simu yangu ina maana uioni wakati nakupigia simu hutaki kupokea na sijapata mrejesho wowote. Vipi?
Maanake hapa alikuwa simu ashiki, apokei simu.
Yani hapo simu alikuwa kila nikipiga apokei, message ajibu, nikituma voice nazo zote ajibu, ila kuna muda akajibu message moja ambayo kama ilinitia moyo, lakini baadaye akaja akabadilika tena, ambazo ndo ukishuka tu hapo utapata kuielewa.
Ngoja tusikilize, hamna shida bro.
Yeah, Jackie, siku ya tatu nakupigia simu upokei, message zangu usijibu, shida nini?
Hii nyingine.
Kama ukipata ujumbe huu naomba unitafute tafadhali, please.
Bana, hapa brother ndo mpenzi wake alianza kubadilika, akawa jibu message, simu haokoti. Ndo hizi voice note mbili ambazo tumesikiza. Brother anamwambia vipi, shida nini? Tusikilize majibu ya Jackie. Anaitwa Jackie.
Anaitwa Jackie.
Jacqueline au?
Jacqueline.
Sawa. Akina Jackie nyinyi. Haya.
No baby, so hivyo. Unajua niko busy sasa hivi mwaka wa tatu. Unajua niko busy sasa hivi, hata muda mwingine simu sishiki, unajua mambo ya masomo.
Sio kwamba mimi kwamba sikutafuti. Mimi niko pamoja na wewe. Nivumilie. Naomba nivumilie mpenzi wangu. Kwa hiki kipindi cha miaka iliyobakia. Nikimaliza kila kitu kitakuwa sawa. Mimi bado niko pamoja na wewe. So usijali baby.
Haya ndio alikuwa majibu ya Jackie. Blaza alipomwambia mbona unabadilika, akamwambia kwamba nivumilie, ni kwa sababu ya kipindi cha mwisho cha mwaka wa tatu. Chuo huko nyinyi, chuo. Haya. Hapa hii ndio ya kwako ulomtumia eh? Sawa.
Ya, basi sawa. Kuwa makini. Naamini utafaulu na Mungu akusimamie. Utashinda tu.
Kwa makini.
Hapo hapo sasa blaza hapo ndo anamwambia kwamba kwa kuwa amemwambia anasoma usiwe na shida. Mbona wangu ulikuwa mpole sana, shida nini? Au ndo kupenda?
Yani unajua mimi asili yangu ni upole. Alafu isitoshe nimempenda. Sikutaka nimchezee. Yani nilikuwa lengo kwamba awe mke wangu. Sikutaka kumchezea. Na kama kumchezea ningemchezea toka mwanzo kwa sababu alikuwa na umri mdogo. Ila mimi sikutaka kumchezea. Ndio yakazaliwa hayo mambo.
Inasikitisha sana. Sasa hii ya mwisho hii?
Hizi za mwisho ni zile ambazo kuna niliongea na baba yake, alafu nikaongea na mama yake, ndio hizi ambazo zinazofuatia. Kuna
Hizi rekodi za simu ulimpigia baba yake na mama yake kwamba kama mwanangu ulikuwa unawapigia hadi wakwe, uelewi.
Ndio hivyo tena. Unajua tena yani kwamba mimi sikutaka kumchezea, umeona? Mimi nilikuwa nataka awe mke wangu. Sasa bahati mbaya kwamba nimempeleka chuo, gharama zote nimelipia, lakini hamna cha maana.
Bana, hii hapa ni rekodi ya simu. Blaza alivyoona mambo yaeleweki, alimpigia baba wa binti kwamba mbona sielewi mke wangu mtarajiwa Jacqueline nini? Ndio hii simu yao. Baba yake alisemaje? Tusikilize, ngoja tusikilize. Yeye tusikilize, usitusimulie. Usitusimulie blaza.
Halo.
Mzee, habari yako?
Ah, nzuri sana. Anasema marahaba, ujambo.
Jambo. Jambo bwana. Mzee wangu samahani, kuna tatizo na mimi na mwenzangu pale. Sasa nikaona yani kwamba kiufupi simuelewi, sasa hivi amekuwa amebadilika, alafu isitoshe kwamba kila nikijaribu kumfuatisha mwenzangu yani naona kama yani kanibadilikia kiufupi, yani sielewi mzee wangu. Naomba kama kuna namna jinsi ya kunisaidia kuhusu mwenzangu tuende sawa.
Kusaidia hiyo imeshindikana kwa sababu mwanangu mimi bado mwanafunzi. Nataka umuelewe. Mwanangu mimi bado mwanafunzi, mwanangu mimi bado mwanafunzi, nataka unielewe.
Sasa mzee wangu kweli mimi sawa, ndio najua ni mwanafunzi na hata baadhi ya gharama kweli mimi nilikuwa na nani natoa, na wewe mwenyewe yani na wewe mwenyewe unajua kila kitu. Sasa mzee wangu kweli sasa leo hii unanigeuka.
Hapana, hicho sio kigezo cha kunigeuka geuka. Mimi nakwambia mwanangu mimi bado mwanafunzi. Umenisikia? Usinipigie pigie, nakwambia.
Baba.
Ndio nakwambia.
Halo.
Ndio nakwambia hivyo.
Sasa kwa hiyo mzee wangu umeshindwa hata jinsi ya kunisaidia kweli baba?
Haiwezekani.
Sasa mzee anasema mtoto wake mwanafunzi, kwani yeye mwanzoni alipokubaliana kwamba wewe msomesha hakujua kama mwanawe mwanafunzi?
Hapo mpaka maswali nikawa namuuliza mzee, mbona unanigeuka dakika za mwisho wakati toka mwanzo tulishirikiana bega kwa bega, na mpaka kodi ilikuwa nalipa kodi za nyumbani kwao, baba yake na mamake, na yeye namlipia chuo.
Za baba yake na mama yake. Na yeye unamlipia. Yeye mwanamke anaishi wapi?
Mwanamke anaishi Mbagala, anaishi huku nani Sinza, ila mimi naishi Mbagala.
Mpaka sasa hivi anaishi Sinza, kwa alipomaliza chuo hajarudi kwao.
Hajarudi kwao mpaka yani tena sio kwamba anaishi huku kwamba nilishapeleleza na kuhisi kwamba kuna mtu anaishi naye.
Lakini wamehamia sehemu nyingine au ni ile ambayo ulimnani?
Ile pale ambako mimi nalipia kodi.
Yaani kwani unalipia hadi kesho sasa hivi?
Yani pale mimi nalipia kodi, yani nalipia kwa mwaka. Kwa maana ile kodi mpaka leo bado ipo mimi.
Pole kaka, sasa bana kucheka vizuri. Sasa hivi tunasikiza voice note ya mama mkwe. Eti voice note nani audio record ya simu ya mama mkwe ndio ipi? Ndio hii hapa. Hii hapa ya mama mkwe, voice record ya mama mkwe. Kwa hiyo ulivyoona kwa mzee ameshindikana ukampigia mama mkwe.
Nikaona nimpigie mama kwa sababu mama anaweza akajua yuko tofauti na mzee, lakini baada ya matokeo ya mama, sikiliza mwenyewe tu hapo.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo mama, samahani bwana, nimekupigia saa hizi nimekusumbua.
Kuna nini tena?
Kuna ishu ambayo niliongea na mzee kuhusu mwenzangu. Sasa mzee kidogo naona tulipishana Kiswahili, lakini sasa nikasema yaani ngoja nimtafute mama hapa, unajua tutaenda sawa labda kuhusu mwenzangu kama
Huo upumbavu wako ameniambia. Wewe si unajua huyo ni mwanafunzi, akili yako inafanya kazi kweli wewe?
mama kweli leo hii akati mama sio kwa gharama zote kweli, nakumbuka mimi nilikuwa natoa
Kwa hiyo gharama ndo nini wewe? Kwa hiyo unataka kumfanya kama mke wako huyo?
Mama kweli,
Hata si unajua hujamuoa huyo.
lakini mamangu, si kila kitu kiko wazi kwamba mimi yani nilikuwa natoa gharama kwamba baadaye tutengeneze maisha, na isitoshe sasa hivi kafikia level nzuri, yani sasa
Haya, huo upumbavu wenu mimi msiniambie, mtajuana nyiwe wenyewe. Kwanza mimi hayanihusu haya.
Da.
Hivyo unaelewa hapo?
Yaani sio mbona kutokana matusi, wewe kosa lako ni.
Na ndo hapa kwamba wewe unaelewa kwa hichi walichonifanyia.
Kwa hiyo sasa hivi unataka utoke tena kwa muombe samahani mwanamke kwa kosa gani ulilofanya brother? Mbona wewe unashindwa kutumia akili bro? Achana naye.
Kaka,
Sikia, tuachane naye. Sasa unanunua simu sijui maua ya nini? Yana faida gani? Achana naye. Mbona wanawake wengi, fanya maisha utampata mwanamke anayekupenda kaka.
Bado hujaniambia kitu kaka. Yule mwanamke mimi nampenda na siwezi kuachana naye kihivyo kiwepesi.
Sasa kaka, wewe unataka kwamba hapa tutoke sijui tumpeleke zawadi sijui uombe samahani, umefanya kosa gani? Nijibu hapo, umefanya kosa gani?
Yaani mimi lengo langu hasa kwamba tuangalie kwamba kama ujue si binadamu, inawezekana kuna kitu nilimkwaza.
Sawa, wao una uhakika umewahi kumcheat? Inawezekana umewahi kumcheat, si ndio? Una uhakika na hilo?
Hapana, hata siku moja sijawahi.
Sasa kama hujawahi unajijua una kosa na amekuacha tu kwa sababu ana mtu mwingine. Si umesema umethibitisha na mtu mwingine.
Watu wanabadilika, anaweza akabadilika.
Kwa hiyo amekukataa huko nyuma ambako umemsaidia, leo hii amejipata ndo abadilike kweli brother, achana naye bwana. Hii tufunge hapa hapa bwana.
Hapana. Yaani umesikia?
Sikia brother. Yaani kama kwenda huko huko hii content itabidi tu pesa iongezeke.
Yaani umesikia? Mimi yani ninachokuomba, mimi mwenyewe nikienda siwezi kueleweka. Yaani nataka tu, yani tukishaongozana pale kuna kitu mtafanya pale. Mimi najua tu.
Sawa, kuna voice note moja ya mwisho hapa hatujaisoma, imeandikwa danger. Hiyo inamaanisha gani? Inamaanisha nini hii danger?
Hiyo yani hiyo iko kwenye nani?
Ya mwisho kabisa hapa imeandikwa danger hii. Hii hapa imeandikwa danger. Hii ya nini? Au haturuhusiwi kusikiliza? Au ndio ya kwanza?
Hiyo nilitaka yani nilitaka usifungue, ila sasa kwa sababu umeiona,
Na kuomba tuifungue ili watazamaji wote waone kwamba kitu unachokifanya sicho. Achana naye, focus na maisha mengine brother. Mbona wanawake ni wengi tu?
unajua kuna gharama nyingi nimetumia.
Unanunua simu unaenda kumpa ya nini?
Wacha tutumie tu bwana. Mimi nampa atabadilika. Ila hii nani, mimi nakuomba. Hii hapa ya mwisho hii. Yaani mimi nilikuwa nataka isifunguliwe.
Sasa sikia hapa tuifungue tu ili watazamaji nao waone kwamba mimi kitu ninachokwambia cha msingi, itaachane naye.
Poa, fungua.
Maana tumemwomba tufungue bana, tunafungua. Umelizia kabisa kutoka maana tuifungue.
Sawa, fungua tu.
Hii ya nini, mbona unaizuia brother?
Ino, sikiza nikwambie kitu kimoja. Nataka tena unisikize kwa makini.
Hii ndio voice note ya mwisho mimi sasa hivi wa danger.
Kusema ukweli, mi naona mahusiano yangu mimi na wewe yameisha. Kiukweli moyoni mwangu na mtu mwingine ambaye nampenda. Bora nikwambie tu ukweli kuliko kukuficha, kuendelea kukupa matumaini kwamba niko pamoja na wewe wakati siko pamoja na wewe. Mimi na mpenzi wangu nampenda, tunapendana.
Achana nayo.
Ngoja tumalizie tu brother, ngoja tuimalizie.
Umesikia? Mimi nilikuwa naona ungeachana nayo.
Kwa naomba mimi na wewe mahusiano yangu mimi na wewe yameishia hapa.
Ngoja tumalizie.
So please usinisumbue, sitakutumia meseji, usinitumie meseji, sitakupigia. Naomba usinipigie please. Naomba ukubaliane na maamuzi yangu.
Da.
Hiyo ndio maana nikaiandika danger kwa sababu gani?
Ndio maana ukaandika.
Danger kwa sababu gani? Hiyo ni message ambayo yani voice hii inaniumiza sana. Yani hata nikisikiliza roho yangu inaniuma sana.
Achana naye brother. Kama wewe mwenyewe tu unaumia, achana naye ya nini?
Hapana, sio hivyo.
Mtazamaji, sikia bro, turuhusu tu bado tusikilize tu yote, turuhusu.
Yani mimi basi anyway, nyi fungua tu zote. Fungua tu.
Ya sasa yani hapo zile tumesikiza hii moja na kuomba tu tuisikilize, yani tuone anavyokataa. Kilichokuta wewe kijana mwingine pale anajifunza, maana wengine watu wanaona kama haya maigizo, wanaona sio kweli. Nataka wajifunze kupitia hiki. Unamsomeshaje mtu sio ndugu yako? Basi ungeandika mkataba, sasa mkataba uko wapi? Wewe sasa hivi hata ukienda popote kulalamika, nani atajua kwamba kweli wewe umeonewa?
Watu wache tusikie mtazamaji, tunasikiliza ya mwisho.
Ino, sikiza nikwambie kitu kimoja. Nataka tena unisikize kwa makini. Kusema ukweli, mi naona mahusiano yangu mimi na wewe yameisha. Kiukweli moyoni mwangu na mtu mwingine ambaye nampenda. Bora nikwambie tu ukweli kuliko kukuficha, kuendelea kukupa matumaini kwamba niko pamoja na wewe wakati siko pamoja na wewe. Mimi na mpenzi wangu nampenda, tunapendana. Kwa hiyo naomba mimi na wewe mahusiano yangu mimi na wewe yameishia. Mimi na wewe yameishia hapa.
Anamwambia mahusiano yake yeye na yeye yameishia hapa.
So please usinisumbue. Sitakutumia meseji, usinitumie meseji, sitakupigia. Naomba usinipigie please. Naomba ukubaliane na maamuzi yangu. Naomba ukubaliane na kile nilichokiongea. Unielewe, usinisumbue. Sitakusumbua, usinisumbue. Na mahusiano yangu na mpenzi wangu nampenda, tunapendana. Naomba.
Hii bwana haitoisha leo. Sitokusumbua, usimsumbue, unaenda kumsumbua ya nini? Achana naye, usibembeleze.
Kaka, unasikia kaka? Yaani katika kitu ambacho kinachoniumiza kichwa hasa hii ya mwisho na hii niliyoandika danger. Maana yake kwamba ni nini? Yaani kila nikiangalia uwaga roho yangu inaniuma sana. Alafu nikiwaza zile pesa nilizokuwa natoa kule na pesa ambayo nilikuwa nampa kila wiki, ambayo ada zote nilikuwa nalipa mimi.
Wewe maana yake hadi ada ulikuwa unalipa wewe.
Yaani ada nilikuwa nalipa mimi. Naona.
Sasa bla leo sasa hivi unaenda kuomba sijui samani ya nini, achana nayo tu basi.
Na ndio maana kwamba mimi mpaka kuja kukutana na wewe kwamba yani lengo langu hasa nikimkuta kuna kitu labda kitafanyika kati ya hivi nilivyonunua ili kumpa hata kumfanya arudi.
Wewe unaamini ukimpelekea hii simu na haya maua atarudi?
Anaweza akageuka.
Unaamini kwamba hivi vitu vya thamani na pesa ni vinaweza kuteka ubongo wa mwanamke ukakupenda wewe ikiwa anamfikiria mtu mwingine?
Inaweza ikawa kwa sababu mimi ni mtu wake wa zamani.
Haiwezekani brother. Hii issue tungemali.
Mimi ni mtu wake wa zamani. Umesikia ndugu yangu? Yaani nakuomba tufuatilie issue tumalize. Nakuomba.
Bana mtazamaji, naona kila kilichotokea umeona hapo. Brother yani amefanywa vitu vya ovyo ambapo yeye ana force bado aende eneo lile. Unaenda pale kufanya nini brother? Ila mimi as long as hii ni kazi yangu, siwezi mimi namshauri mtu akikataa tunaenda. Umesema anaishi Sinza, si ndio?
Anaishi Sinza.
Sawa. Hii nayo Sinza au Sinza ipi? Meneja Selenge? Jamaa nataka tu request tuende Sinza. Tu request basi. Mtazamaji, tuna request tunaelekea ambako huyu dada anaishi. Na mwenyewe anaishi Sinza kwa hiyo jamani. Bro, alikuwa mtu wa kuachana naye. Twende tu bro. Au nikusaidie kubeba? Eh? Nakwaje bro? Kama